بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فيقول فضيلة الشيخ المزروعي حفظه الله تعالى في أحكام المقابر في الإسلام. ثالثا، أنا سيما جنب تاتو أن الدفن في التابوت من زي النصارى، kuwazika watu katika masanduku ni katika mitindo ya kinasara na mwendo wa kinasara, sunnatihim, na utaratibu wao, fi dafni mautahum, katika kuzika maiti zao. Wala yajuzu tashabbuhu bihim, na wala haifai kujishabihisha nao. Kadhalika qalu yuhramu ad-dafnu fi at-tabut li'annahu khashab, na hivyo hivyo pia wanavyoni wanasema anaharamishwa jambo la kuzika katika tabut kwa sababu ni mbao. Waqad ittafaqa alfuqaha ala karahati alkhashab, na wanavyoni wamewafikiana juu ya machukizo ya mbao. Qala Ibrahimu an-Nakhai kanu yastahibbuna al-labna wa yakrahuna al-khashab, ilikuwa wanapendezesha mtu kuzikwa kwa matofali na wakichukia kuzikwa kwa mbao. Wala yastahibbuna ad-dafna fi tabuti, na wala hawapendezeshi mtu kuzikwa katika sanduku. كما ذكر ذلك ابن سعد في طبقاته وأبي نعيم في حلية الأولياء والذهبي في سير أعلام النبلاء عن إبراهيم النخعي رحمه الله. كما الفتاج هو نفيوني ابن سعد وأبو نعيم كذلك الإمام الذهبي وتمسموليا كتوك إبراهيم النخعي. خامسا، جنب لتان، أن دفنه في التابوت فيه تشبه بأهل الدنيا، ولأنه ينافي الاستكانة والذل المقصودين من وضعه في التراب، kwamba kumzika maiti katika sanduku ndani yake kuna kujishabihisha na watu wa dunia, kwa sababu jambo hilo linapinga kule kuwa na unyenyekevu na udhalili, ambayo ndiyo yanokusudiwa mambo hayo mawili, kumuweka kwake maiti katika mchanga. Maiti anakusudiwa kuweka katika mchanga kwa sababu adhulli walistikana, yani unyenyekevu na ule udhalili. Wakadhalika lianna fihi idha'at lilmal, kwa kuwa pia ndani yake kuna jambo la kupoteza mali, idha'atan lilmal. Hadhihi alasbab as-sab'a allati dhakara ahlu alilm fi hukm ad-dafn fi at-tabut wa annahu la yajuz. Hizi ni sababu saba ambazo amezitaja wanavyuoni juu ya hukumu ya kumzika maiti katika sanduku, wa annahu la yajuz, na ni kwamba ni jambo ambalo halifai. Naam, natakallam anil qabri, tunazungumzia kuhusiana na kaburi. Anasema Shekhe rahimahullahu ta'ala, watasnim watastih, na kule kulinyanyua kidogo kaburi, kulifanya kama la nundu, watastih, na kuliweka sawa, ikanyanyuka kidogo tu, fil qabri, katika kaburi, an yakuna musattahan au musannaman, kaburi liwe musattahan. Musattaha manake limetandazwa moja kwa moja, au musannaman, au limewekewa kama vile tuta hivi, limenyanyuliwa kidogo sehemu yake, kama nundu la, anasema kadhahri aljamal, kama vile mgongo wa ngamia. Fakilahuma jaizan, zote hizo mbili ni zenye kufaa. Watasnimu afdal, na jambo la kulinyanyua kaburi kidogo kawa kama tuta au kama nundu ni jambo bora zaidi. Dalla ala dhalika af'alu salaf radiyallahu anhum, limejulishwa hilo na matendo ya masalaf, Allah waridhie. Ama irtifa'u alqabri faqadru shibrin, ama kulinyanyua kaburi ni kiwango cha shibri moja, biittifaqi almadhahib alarba, na hayo kwa makubaliano ya madhehebu manne. Yustahabu raf'u alqabri shibran 'anil ardi biittifaqi almadhahib alarba, panasuniwa kulinyanyua kaburi shibri moja kutoka ardhini kwa makubaliano ya madhehebu manne. Ta'limu alqabri wad'u alamatin 'ala alqabri, kadhalika pia kuliweka alama, kulitia alama lile kaburi, maanake kuweka alama juu ya kaburi mustahabu, jambo lilopendezeshwa. Lianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam a'lama qabra Uthman ibn Mad'un radhiyallahu anhu, a'lamahu bi sakhratin, anasema kwa mtume alilekea alama kaburi la Uthman ibn Mad'un, alama ya kuweka jiwe, wadaa lahu alamatan sakhra, kaeka alama ya jiwe. Rashu alqabri wa wad'u alhasba alayhi aidan mustahabun, kulirashia rashia kaburi na kuwekwa vijiwe vijiwe kidogo vichangarawe pia ni jambo lenye kupendezeshwa. Lifi'li salafi, kwa matendo aliyofanya wema waliopita. Liyathbuta turab ala al-ardh, ili upate kushikamana ule mchanga katika lile kaburi. Liyathbuta turab ala al-qabri. Hadha ar-rashu yakunu ba'da ad-dafn, huku kurashia rashia maji kunakuwa baada ya kuzika. Wala yakunu daiman, na hii nukta muhimu.
Wala haiwi daima dawama, kwamba kila mji, kila sehemu, kila wakati, illa idha wujidat hajatan litathbiti alhasba au turab, isipokuwa patapopatikana haja ya kuufanya zile changarawe au ule mchanga ule au tini au ule udongo utulizane katika kaburi. Kwa hiyo baadhi ya nchi za wenzetu wanaweza wakazika, alafu kaja upepo ukaondosha pale pale ule mchanga uliopo juu. Kwa hiyo walikuwa wanaweka maji. Sasa wengine sisi tunaambiwa kwamba mtu anapozikwa anakuja shekha anatia maji, maji haya yanafika mpaka katika sikio la maiti au pua ya maiti. We mzee Juma anakuambia haya ni nani? Haya mambo yapo katika usawa. Aidan wad'u al-jari au al-wurudi ala al-qabr ghairu mashru'in wa min al-muhdathati fi ad-din wa min at-tashabbuh bil a'ajib, kuweka maua na miti miti katika makaburi ni mambo ambayo hayajawekewa sheria, na ni katika mambo yaliyozuliwa katika dini na katika kujifananisha na wazungu. Haya ni mambo ya kujifananisha na watu ambao hawana asili katika mambo ya dini, yani tabia za magharibi panakusudiwa katika sura hiyo. Naam. Kadhalika alkitabatu ala alqabri, kuandika juu ya kaburi. Jambo la kuandika juu ya kaburi, maiti huyu ni fulani bin fulani almarhum, amezaliwa mwaka fulani 81, amekufa 98 katika eneo fulani, Allah mrehemu. La yajuzu, haifai, la tajuzu linnahi an dhalika, wakatazo lilokuja katika hilo. Na watu wengi wanatoa gharama zao kuyafanya mambo kama haya bid'a ambayo hayajathibiti. Watu wengi wanatoa gharama zao kuyafanya mambo kama haya bid'a ambayo hayajathibiti, kama fi sahih Muslim wa fi ghairihi inda ashabi sunan annahi anil kitab ala alqabri illa idha wujidat hajatan, isipokuwa patapatikana ulazima, imekuja katazo la kuandika juu ya kaburi isipokuwa patapopatikana haja katika jambo hilo. Anasema min wali al-amri au al-mas'ul an al-maqabir, labda mtawala au kwa yule mwenye dhamana ya makaburi. Wad'u arqami ala al-qubur li-ihsa'i al-qubur wa limarifati hadhihi al-arqam, hadhihi lilmaslahati yajuzu, amma ghayruhu min al-kitab fala tajuz. Yani itafaa kuweka mfano alama, yani kujua nambari kwamba ile la kwanza, la pili, pengine pale panahitajika makaburi kiasi fulani, basi hiyo ilikuwa imetoka kwa mtawala au kiongozi mwenye dhamana, hamna tabu. Lakini kinyume cha hivyo ni jambo ambalo halisihi. Hadha lilmaslahati yajuz, amma ghairi min alkitabat fala tajuzu ala alqabri alnahi an dhalika. Ama mengineyo katika yale ambayo watu wanayafanya ni mambo ambayo hayafai, kwa lile katazo lilokuja katika ile Mtume sallallahu alaihi wasallam amekatazwa kuandikwa juu ya makaburi, na ni mambo ambayo Muislamu intakana ajiepushe nayo na ajiweke nayo mbali. Ni mambo ya haram na ni mambo ya makosa. Na haya tunaona watu wengi leo wanaona kana kwamba ni kuwafanyia wema wale maiti na ihsan kwa kuandika, na wengine wakajenga, wengine wakaweka mpaka tiles katika makaburi. Mtu anataka atoe kitu kwa mzee wake aliyetangulia, anaona njia ni kumfanyia. Haya ni makosa ndugu zangu, na ni mambo ambayo kupoteza mali pasi na kuichunga mali ile juu ya neema ambayo Allah amempa mja wake. Mali kubwa inatakana tuombee dua na kuwatolea sadaka katika yale ambayo yatakayonufaisha umma huku, ili wapate ujira mbele ya Allah. Hayo salama afya.